Wewe ni Baba wa milele, Baba yangu. Bwana, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi Yawe, miaka yako. Sema Baba wa milele, Baba wa milele, uliyekuweko, uliyeko na utakuweko Bwana wa milele. Miaka yako haikomi, miaka yako haikomi Yawe, tunakuadhimisha miaka haikomi. Jehova, nguvu zako hazikomi leo na hata milele. Hebu mwabudu Bwana, muadhimishe Bwana. Jehova, tunalitukuza jina lako, maana wewe Bwana uko na utaendelea kuwako. Wema wako haukomi Bwana, fadhili zako hazikomi Jehova. Wewe ni mwema siku zote, unatuhurumia Bwana, unaturehemu Jehova. Miaka yako haikomi Yawe. Sema Baba, Baba wa milele, wewe ni Baba wa milele, wa milele. Bwana, miaka yako haikomi, miaka yako. Nguvu zako hazikomi Yawe, nguvu zako hazikomi. Hallelujah.
Baba wa milele, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni asubuhi nyingine tena, Mungu wetu na Baba yetu, tumekusanyika chini ya dari ya nyumba hii tukiadhimisha ukuu na uweza wako. Wewe ni wa milele, wewe ni mwenye uweza na mamlaka, muumba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye enzi yote. Asubuhi tena tunalitaja jina lako, jina linalopita majina yote. Tunaadhimisha ukuu na uweza wako na mamlaka zako. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya neema uliotujalia asubuhi ya leo tena kuketi chini ya dari ya nyumba hii kuadhimisha utukufu wako Bwana. Asante kwa ajili ya pendo lako kuu ambao umeliachilia katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya rehema na neema unazotujalia kila itwapo leo. Na asubuhi tena tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukiomba rehema na neema yako Bwana juu yetu. Bwana, ukatusamehe na uovu wetu, ukatusafishe, ukatutakase, ukatuoshe kabisa, ili tuwe safi mbele zako na mbele ya wanadamu, tukikuadhimisha na kukuabudu wewe unayestahili yote. Ushuhuda ukisimama katika maisha yetu kila itwapo leo. Asante Mungu wetu, asubuhi tena tunajiweka tayari kusikia neno lako la uzima. Sema na kila moja, sema na mama yule na baba huyu, kijana huyu na binti yule, sema na kila moja asubuhi ya leo. Kutana na mahitaji ya kila moja. Walio wagonjwa Bwana, gusa maisha yao, achilia uponyaji kwa jina la Yesu. Walio na huzuni, amani yako iwe juu yao. Wenye uhitaji wa kila namna Bwana, asubuhi ya leo ndio maana tumekukimbilia wewe ili tusiaibike hata milele. Bwana, fanya jambo kwa ajili ya kila moja, achilia muujiza wako kwa ajili yetu, achilia uweza na mamlaka, ukatuhudumie kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tembea, tembea Roho Mtakatifu, gusa maisha yetu, fungua fahamu zetu, akili zetu na mioyo yetu, masikio yetu ya ndani, tupate kusikia neno lako la uzima na kuona utukufu na uweza wako Bwana. Ukatubariki baraka za mbinguni asubuhi ya leo Katika maisha yetu na utumishi wetu, na mtumishi wako anayesimama kwa ajili ya neno tunamleta mbele zako Bwana, ukambariki na kumtia nguvu, ukiachilia neno kwa mamlaka na uweza na kuvunja nguvu zote za mwovu shetani na miamba na kila namna, kugomoa bomoa kila namna ya ngome za mwovu shetani na kung'oa kila namna ya madhabahu ya mwovu shetani. Asubuhi ya leo tunavuruga na kuharibu kwa jina la Yesu. Tunavunja kila namna ya mitego tuliyotegewa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila namna ya mpango wa mwovu shetani asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza baraka na amani, tunatangaza ushindi katika maisha yetu. Katubariki siku nzima ya leo na siku zote za maisha yetu. Kaa pamoja nasi, utufundishe, utuongoze, utubariki na kutulinda na yule mwovu. Bariki yote na yote yawe mema kwa utukufu wa jina lako Mungu wetu, tunaomba na kushukuru, na sisi wote tuseme amen. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Nataka nikae nawe, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae nawe, napenda niishi nawe, sema nataka nikae, nawe, Bwana napenda niishi nawe, Bwana nataka nikae nawe, nikae uweponi mwako Bwana, napenda niishi nawe, niishi nawe, niishi nawe, sema nataka nikae nawe, nikae nawe Bwana, napenda niishi nawe.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane tena asubuhi ya leo mikono namna hii, alafu mbariki jirani yako, umkaribishe tena asubuhi ya leo. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Karibuni sana katika ibada hii ya Morning Glory hapa Kariokoo, the School of Healing. Na wale mnaotufuatilia na kuendelea pamoja nasi, karibuni sana. Siku nyingine tena Mungu ametujalia makofi mengi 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 zaidi kwa ajili ya Bwana. Asubuhi ya leo ametuamsha, ametupa neema nyingine na baraka nyingine. Tunashukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Karibuni na mambo machache. Tunaendelea kukumbusha semina. Tuna semina nzuri nzuri ziko mbele yetu. Tarehe 30 semina yetu ya wanandoa. Tunajiandaa na mwalimu atasema kidogo kwa sababu yeye anazungumzia mambo ya familia pia. Kwa hiyo atatuingiza kwenye hilo namna ya kujiandaa. Lakini tunajua hiyo hiyo tuna semina ya vijana kwa ajili ya vijana tarehe 30 mpaka tarehe 1 Desemba, ikiongozwa na mwalimu Christopher Mwakasege. Kwa hiyo vijana tulikuwa tuna semina yetu sisi tarehe 1, kitu tumeiunganisha huko. Karibuni sana kwa ajili ya kushiriki kwenye semina hiyo, na kama nilivyosema jana, Jumapili semina ya wababa inaanza saa 8 pia huko huko viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo karibuni. Kina mama mnaweza kutusindikiza pia, lakini ni kina baba. Kwa hiyo karibuni wote, na sisi Jumapili kama tulivyosema, dada yetu Swai atazindua DVD yake. Kwa hiyo tujiandae pia, tunaendelea kuwakumbusha na kuwakaribisha. Karibuni sana, tumtie moyo na Na kumjaza nguvu kwa ajili ya utumishi, aimbe zaidi na atumike zaidi. Na huko anakoenda mara nyingi anahubiri huko na huko, na Mungu akiweka kipaji cha kuimba na kuhubiri, basi unaenea mahala popote. Ukifika unaimba mwenyewe, unapiga nyimbo, watu wanakusanyika, alafu unaanza kuachilia injili. Kwa hiyo ubarikiwe sana dada Swai kwa utumishi wako, na tunasikia baraka kwa ajili yako na tunaendelea hivyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe mchungaji Mgogo aendelee hapa, atatuingiza kwanza kwenye jambo hili, alafu tunaendelea. Karibu sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafamilia, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametuleta kwenye ibada yetu hii ya asubuhi yenye baraka ambayo watu wengi wanatamani sana, wanasema ningekuwa na kadaa na mimi ningekuwa sikosi hiyo ibada. Kwa kuwa sisi tunayo hiyo neema, basi tumshukuru Mungu sana. Kama alivyosema baba kwamba siku ile ya Ijumaa tutakuwa na hiyo semina ya wanandoa, semina ya wanandoa ambayo tumejipanga kweli kweli, tunajipanga kwa ajili ya vitu siku hiyo. Usipange kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko kwenye ndoa? Amen. Wana wengine mnanyosha kwa mashaka sana, yani kama vile anasema mchungaji, niko kwenye ndoa ila majanga. Ndio maana tumeandaa hiyo semina, leta hiyo ndoa yako garage. Siku hiyo tutakuwa na karakana nzuri ya kukarabati, kutengenezana, kutiana moyo. Kwa hiyo usipange kukosa. Na kwa sababu hiyo tunazo kadi chache za hao wanandoa ambao tutashiriki pamoja nao. Amen. Kadi yenyewe sio bei kubwa. Tumeona tuweke ile bei ya kawaida kabisa ambayo itamwezesha kila mwanandoa kufika. Ni shilingi 50,000 tu kwa wote wawili. Amen. Shilingi ngapi? Ehe, kwa watu wawili. Sasa hii si ni kama bure, 25 25 kweli. Si ni kama msaada tu, yani kwamba watu wanataka wakusanyike tu. Amen. Tuna hapa ninazo kadi chache ambazo ningetamani wale ambao wanasema mchungaji, na mimi nataka niwe miongoni mwa wana semina siku hiyo. Unaweza ukainua mkono wako hapo ulipo, tukupe hii kadi mapema. Au mwingine unaweza ukawanunulia wanandoa ambao unawafahamu wewe, aidha watoto wako, majirani. Unaona hii ndoa inaenda kama gari la mkaa hii, ngoja ipelekwe garage hii, itengenezwe sawa sawa. Wachukulie hii, waambie nimetumia gharama ili nyie mfike kule kwenye hiyo semina. Kwa sababu wakishagundua mzigo wa namna hiyo kwamba umechukua kwa ajili yao, hawawezi kukosa, na utakuwa umeiponya ile familia. Amen. Kwa hiyo chukua hii kama huna leo, lakini unasema na uhakika kesho, maana kesho ndio mwisho. Una uhakika kesho utaleta. Mimi nakudhamini kama mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nakudhamini mimi kwamba chukua kadi kesho, ila usiniangushe, kwa sababu usipoleta maana yake mimi ndo naingia mfukoni kulipia kadi yako. Sasa utakuwa umenipa kibarua. Kwa hiyo kama una uhakika kesho utapata hiyo 50 hiyo, utaileta kesho. Chukua kadi hii mapema. Mimi niko tayari kukugawia muda huu. Wangapi wako tayari wanasema mchungaji unatuchelewesha, hebu nipeni kadi hiyo. Nataka na mimi na mke wangu hiyo semina sio ya kukosa. Labda niulize swali la uchokozi kidogo. Wangapi tayari wameshachukua kadi? Punga mkono. Punga mkono kabisa mliochukua kadi. Kwa unamuona jirani yako eh? Mkono hauko juu. Haya, sasa mshitue basi, mwambie hii semina inakuhusu. Mkono juu sijauona, kwa hiyo inaonyesha kwamba bado hujachukua. Wangapi wako tayari sasa ambao wanasema mimi nataka nichukue mchungaji tayari nijiandae kwa ajili ya semina hiyo? Amen. Pale mtumishi wa Mungu anazo zingine pale. Mwingine? Amen. Barikiwe sana.
Mwingine kule nyuma, amen. Amen. Yaani kule moyoni uwe unakasikia kale kawimbo kanasema nasikia wito kutoka mbali. Unasikia wito wa kuhudhuria semina. Hakawimbo ako kawimbo hakapo moyoni mwako kwamba unasikia wito kutoka mbali kuhudhuria hii semina. Tufanye haraka haraka wale ambao tuna maamuzi ya nichukue au ni, lakini mwenzangu atakubali. Usijali. Tulishasema hata kama mwenzako hayupo, wewe njoo. Ukikarabatiwa wewe itakuwa nusu ya uponyaji wa ndoa. Kwa hiyo wewe njoo tu. Maana wengine tunafahamu kabisa kwamba tera unalovuta halivutiki. Hasa angalau kata tera, njoo wewe jifunze, baadaye utakuja kuwa msaada kwa mwenzako. Kwa hiyo tunaruhusu. Chukua tu. Ila sasa ili kutokujua kama mwenzako anakuja uhaji, wewe chukua tu hiyo hiyo 50,000 ili tujue mnakuja wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine? Amen. Ubarikiwe na Bwana ambao mnajitokeza, ambao mnachukua. Tuna dakika moja. Dakika moja. Kwa sababu ile ndoa ni muhimu sana sana sana. Ile semina itatufundisha vitu vingi sana. Mimi nitaeleza changamoto ambazo zipo katika ndoa. Na baba naye amejipanga kuachilia vitu vingi, na mnafahamu amefundisha masomo haya sana. Sasa atatupa summary ya mambo mengi anayofundisha huko redioni. Amen. Kwa hiyo na mimi nimejipanga kufundisha changamoto uzijue na jinsi ya kukabiliana nazo. Tunazieleza changamoto na namna gani unaweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo usikose. Na wengine wanasema nitaisubiria redioni. Hairushwi. Hiyo kwa sababu tutaeleza mambo mengine ya ndani ambayo hayapaswi kuruka hewani. Ni ya wanandoa tu. Tunakarabatiana ndani kwa ndani. Wengine wanasema naisubiria YouTube. Haipo hiyo. Wewe unatakiwa kuja wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kama ulitegemea siku hiyo nitatune radio nisikie, hatuendi hewani. Siku hiyo nitasubiri tu YouTube na mimi nitashiriki ili udandie kwa mlango wa nyuma. Hatupeleki YouTube. Tunawataka wale ambao watakuwepo na tutaachilia mambo mengi ambayo hata tusingetaka watoto wayaone huko mitandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kwamba tunaificha mazingira yenyewe ya ujumbe tutakaouachilia unawahusu walengwa. Ukishapeleka huko YouTube mpaka watoto wataingia huko, watajua mambo mengi. Hatutaki waanze kujua ule mti kabla ya wakati wake. Haleluya. Mtu wa mwisho anayetaka kufunga dimba ambaye anasema mimi nataka nichukue kwako mwenyewe na natamani niichane kabisa. Nani mtu wa mwisho achukue? Wengine ndio wamebadilika na sura kabisa. Amen. Kafikirie mara mbili mara tatu, alafu kesho uje na majibu ya mwisho. Amen. Mna amani na hilo? Tikisa jirani yako mwambie kesho uje na majibu ya mwisho. Kesho uje na majibu ya mwisho ili tuweze kushiriki semina yetu. Piga makofi mengi na vigelegele, alafu tuendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Wanafamilia, Bwana Yesu asifiwe. Tupo na kichwa chetu ambacho kipengele kile cha jana tunakimaliza leo, kesho tunaingia kipengele cha pili na kesho kutwa cha tatu. Kwa hiyo jana tulikuwa tumeweka kile kichwa ambacho tutaendelea nacho, lakini leo tunazungumza ule mlango wa kwanza, kitabu kile cha Samueli cha kwanza. Kitabu cha kwanza cha Samueli, mlango huo huo wa kwanza. Tulisoma mistari ile kuanzia 24 mpaka 27 pale.
28. Tulishia mstari ule mpaka 28. Wangapi walikuwepo jana ili kusiwe na haja ya kurudia tena kusoma soma mara kwa mara? Wangapi jana hatukuwepo? Oh, barikiwe. Tulikuwa na hiyo kitabu kile cha kwanza cha Samueli mlango ule wa kwanza mstari nimeufundisha mlango mzima, lakini ile mistari inawakilisha mistari mingine ile tuliyoiacha. 24 mpaka 28. Ile mistari inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, naye nao wakamchinja yule ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko, maana yake huko Shilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilijaribu kueleza kidogo lengo hasa la somo hili, kwamba tulieleza kidogo ka historia kadogo kwa wale ambao walikuwepo. Tulikuwa tunazungumza habari ya familia ya Elikana ambaye tulisema jana alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mwingine msishangae matamshi, kila mmoja na namna yake ya kupronounce majina, lakini wote mmepata. Biblia inatuambia kwamba katika wale wanawake wawili tulisema jana, mmoja ndiye aliyefanikiwa kupata watoto mapema, alikuwa anaitwa nani? Na wa pili ambaye hakufanikiwa alikuwa anaitwa nani? Lakini Biblia inasema huyu mama hakukata tamaa, aliendelea kumwomba nani? Ili Mungu ajibu maombi yake. Tulisema kilichokuwa kinamuumiza moyo wake ni yale maneno ya masimango aliyokuwa anayapata kutoka kwa mwenzake. Lakini tulisema jana faraja pekee ambayo ilikuwa inamfariji Ana ni mke wake, ni mume wake. Tulisema ukiolewa na mwanaume mwenye akili kuna advantage. Tulisema ingawa ni wanaume wachache sana wenye nini? Wenye akili sawa sawa. Kwa sababu kila alipomkuta yuko kwenye majonzi, sikia maneno aliyokuwa anamwambia. Anamwambia, mke wangu usihuzunike kwa sababu umekosa watoto, lakini uko na mimi. Mimi ni zaidi ya watoto 10 katika familia. Mama alikuwa anafarijika sana. Tofauti na wanaume wa sasa. Mama akichelewa, mama anasimangwa katikati ya makundi yote. Yaani hana mtu wa kumfariji. Mawifi wanamshambulia, mume wake anamshambulia, ndugu zake wanamshambulia, huku anashambuliwa. Yaani kona zote anashambuliwa, anakosa neno la faraja. Lakini kilichofariji moyo wa Ana ni vile alivyoona mume wake yuko upande wake, amekuwa faraja kwake, amekuwa msaada wake, ameenda kumtia moyo. Baba mwenye akili. Na Biblia inasema baada ya maombi ya muda mrefu, waliokuwepo jana tulisema Mungu akajibu maombi yake, akamletea mtoto aliyeitwa nani? Samueli. Na yeye alipokapata kale katoto, amekanyonyesha, kameacha kunyonya. Biblia inasema akasema sasa ni wakati wa kukapeleka kwa Bwana. Akakapeleka kwa Bwana, kakaanza kukulia mikononi mwa kuhani, kakaanza kulelewa kwenye maadili ya kiroho, kakaanza kumtumikia Mungu kakiwa katoto kadogo, kakamjua Mungu kakiwa katoto kadogo. Lakini kisababishi cha Samueli kumjua Mungu wa kweli ni mama yake na baba yake.
Ndio waliokapeleka. Jana nisema wengine ni kweli tulizaliwa mazingira magumu kweli. Mtu akikulaumu kwa maisha ulioishi anakuonea. Kwa sababu ulizaliwa, unajua ziko familia nne ambazo watoto wanakulia humo. Familia za aina ngapi? Nne. Iko familia ya kwanza ambayo nilisema jana, ambayo watoto wanajikuta wamezaliwa mle. Unajikuta umezaliwa kwenye familia ya kipagani. Baba mpagani, mama mpagani, wanazaa tutoto tupagani. Yaani mle ndani ni upagani kwa kushoto, kulia, ni upagani unaoendelea mle ndani. Kitoto kinazaliwa kwenye mazingira ya kipagani. Mara kitovu tupeleke wapi? Kipagani. Yaani kitoto kinavaa vitu vya ajabu ajabu, kipagani. Siwahi kuona vitoto vya wapagani mara vina senti, mara sio vimefungwa kiunoni vitu gani, mara kwenye mkono kuna burungutu. Unamuuliza mama, hii ndio nini? Power bank. Ikasaidia ako katoto kulelewa sawa sawa. Sasa we kitoto kimezaa kimejaa power bank. Yaani mkono huu power bank, mkono huu power bank, kiunoni power bank. Yaani katoto unakaona, yaani unakaona mganga mwenyewe. Yaani unakaona kukaona tu katoto mganga mwenyewe tayari. Hivi aka katoto katashindwa kuwa na mapepo aka kweli? Katoto kadogo hakajamaliza hata kunyonya kana power bank tatu. Nikisema power bank mnanielewa? Ndio nazungumza na watu wazima hapa. Power bank yani hirizi. Katoto yani kamekaa kipagani mno kwa sababu wazazi wake wenyewe ni nani? Ni wapagani. Yaani kila kitu anachokipractice pale ni cha kipagani pagani. Mama kisaga unga anaweka na mkaa. Alafu ndo vitoto vinaona kabisa kiko mgongoni, mama naanika anaweka mkaa, kitoto kiko mgongoni. Yaani kinajifunza kwamba unga unalindwa na mkaa. Unamuuliza mama, yani wewe na elimu yako yote unachafua unga na mkaa? Anasema hapa Uswahilini usipoweka hivi utakuta unga. Wakati wa kuanua utakuta unga kidogo walishachota kwenye mambo yao. Kwa hiyo eti unga ulindwe na mkaa. Alafu ndio familia unayokulia wewe, ndio unayetumwa akatafute mkaa tuweke kwenye unga. Mazingira yaliyoko pale ndani ni ya kipagani. Sasa huyu mtoto akikulia maisha ya kipagani unamlaumuje? Tulisema jana katoto ndo kanakuwa karefari kakuamua ngumi za baba na mama zinapigwa. Katoto kanakaa katikati, kanavuta suruali ya baba, kanavuta kitenge cha mama, ndo mwamuzi wa ngumi zinavyopigwa pale. Vitoto vinasikia matusi wanavyotukanana mule ndani, ugomvi mule ndani. Ndio mazingira ambayo wengine tumekulia. Ndio maana jana tulisema mpaka tunakuona wewe leo upo kanisani ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu iliyoshuka juu yako. Umekutana na injili mitaani, umekutana na injili ikihubiriwa huko, umeshuhudiwa na watu baki sio wazazi wako. Watu waliokuleta kwa Yesu ni wengine kabisa. Ndio maana jana tulitumia lugha yetu tukasema wewe hata kiroho chako ni cha QT. Yaani kiroho ulichokikuta ukubwani, sio utotoni, umekikuta ukubwani. Wengine walikushawishi twende pale Kariokoo kuna morning glory, tuwe tunasikiza kidogo alafu tunaenda kufungua duka, tunaenda makazini. Wakakushawishi shawishi we, ukafika hapa ukakutana na injili imekurekebisha, mpaka watu wanakushangaa wanapokuona kwenye mitandao na we upo kanisani unaabudu, wanasema huyu ni yeye au ni mtu mwingine. Mpaka leo watu hawaamini. Wako watu wakifungulia YouTube kwa sababu makamera yanazunguka, wanasema hey, nimemwona mtu kama fulani, atakuwa yeye naye. Mpaka wengine wanakuuliza na wewe, tumekuona kwenye mtandao unaabudu, hivi ulikuwa ni wewe au? Unawaambia ni mimi. Wewe yule. Maana wengine mlikuwa mnakuja morning glory hapa, hata pombe za jana zinanuka midomoni. Yaani mlikuwa kina cha pombe kabisa. Lakini mlivumilia hivyo hivyo, Yesu akawaosha, amewatakasa. Sasa mmefanyika familia ya wana wa Mungu. Hiyo QT imefanya kazi. Umeikuta injili barabarani, hukuikuta nyumbani. Mwangalie jirani yako, unavyomuona huyu ana miaka mingapi kuwa wa kiroho? Kafikisha na miaka 10 huyo. Ana mitatu, ana mingapi? Yaani wengi tumetengenezwa hapa. Nilishawaambia kipindi kile kwamba mabadiliko ya kiroho ni process.
Mabadiliko ya kiroho ni mwendelezo wa kimoja baada ya kingine. Wengine kweli tulikuwa watu wa dini, lakini wokovu haukuwemo ndani yetu. Tulikuwa tunakuja hapa kwa sababu tunabarikiwa na uimbaji wa praise, kwa sababu tumesikia siku na nini, tukawa tunakuja, lakini kiukweli rohoni hatukuwa sawa sawa. Mungu ameanza kututengeneza hapa. Baba anapotuletea anatuletea majembe, wahubiri wa aina mbalimbali wanatutengeneza taratibu. Mabadiliko ya kiroho ni process. Wewe si unakumbuka ulikuja hapa hujui hata kuomba? Wengine hapa wanapoomba wenzako wewe unageuka mgambo kuwashangaa. Wanaposema baba baba, unakwepa mikono yao. Unabaki unashangaa. Wakisema amen na wewe unasema amen, unapiga na makofi kana kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwa waombaji, lakini kumbe ulikuwa mgambo. Unaangalia wenzako wanapofanya maombi unashangaa, unasema paka unatoka. Lakini mwisho na wewe ukaanza kutamka mawili matatu, Baba asante, asante, yameisha. Kesho asante Baba, umenileta hapa, utasema nami amen. Kesho kutwa Baba, katika jina la Yesu nakemea nguvu za giza, amen. Kesho kutwa umeenda, sasa hivi ni bonge la mwana maombi, paka shetani anapita mbali. Akikuona anafikiri anapishana na Yesu, kumbe anapishana na mwana Kariakoo, na mfanyabiashara, na mtu wa kazi, na mtu wa, yaani anakushangaa paka shetani anasema, nimekutana na nani huyu? Sio yule aliyekuwa anaonewa. Wewe hujaona hata siku hizi viruerue kwenye nyumba yako havipo tena. Vilivyokuwa vinapita kwenye bati havipo tena. Vilivyokuwa vinaamsha watoto hovyo hovyo havipo tena. Kuna wakati ukipita nyumbani kuna watu wanakunyoshea vidole. Huyu atakuwa mchawi siku hizi, atakuwa mshirikina siku hizi, atakuwa mpaka wanakuuliza, Bwana tusiwe tunafichana, tusiwe tunafichana. Unasema nini? Unajua tu, niambie kama kuna mahali ulienda. Wapi? Mimi nimetoka kwenye biashara nimerudi. Unanielewa Bwana, kama kuna mahali ulienda. Wapi? Yaani anaogopa kusema kama ulienda Tanga, Sumbawanga, wapi? Maana sasa hivi umekuwa mzito. Walikuwa wanakuchezea, wanakalia mgongo wako, wanakalia vitoto vyako, lakini sasa baada ya kuzuria ibada hizi umekuwa level nyingine, hata shetani hakugusi. Amen. Si wengine mlikuwa mnahudhuria hapa huku napiga mke wako. Tangu mianza kuhudhuria, mama amekuwa likizo ya makofi. Paka naelewa, anashindwa kuelewa hivi ndio moja kwa moja au kuna siku ataamuka. Yaani anashangaa saa hizi angalau ulikuwa unampiga, sasa hivi angalau process inaendelea, kimebakia kidole. Wewe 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 wewe. Haikunjwi ngumi. Ni mabadiliko. Sasa hivi kimebakia kidole. Yamebakia maneno makali makali, lakini ngumi mama ameingia likizo. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea. Nilikuwa nahubiri Dodoma, wakashituka, nilitamka neno moja ambalo hawakulitarajia. Nikawaambia, unajua kuna wakati mwingine mnatulaumu wachungaji, lakini mnapaswa kutushukuru. Unasema, nimemwona fulani ameshika bia moja. Nikamwambia, hivi umewahi kumuuliza huyo mtu kabla ya mahubiri yetu na mafundisho alikuwa anakunywa ngapi? Maana wengine walikuwa wanamaliza kreti mbili peke yake. Sasa hizi zimebakia tatu. Huoni kama kuna kazi tunaifanya kutengeneza hii kiumbe hii? Sasa imebakiza tatu, hizo nazo zitaisha. Jamani, tupeni muda. Mabadiliko ya mtu ni process, yanahitaji mafundisho moja baada ya nyingine. Eti we baba, kabla hujaja hapa, mara wengine mnanisikia hapa. Kabla hujaja hapa ulikuwa na michepuko mingapi? Sasa hizi angalau kamebaki kamoja tu na kenyewe unakalia timing. Huoni kama ni mabadiliko makubwa yanatokea? Na kenyewe unataka kukatafutia kisingizio ili upige simu kasipokee, alafu useme toka kuanzia leo sitaki. Kumbe moyoni kuna kitu ambacho kimeumbika. Unasikia mashitaka, Mashitaka yanakwambia hapana. Mwana Morning Glory hutakiwi kuwa na michepuko. Umekabakizako kamoja, na kinachokusumbua kwa sababu umewekeza mno, umekajengea nyumba, umekanunua vitu vingi. Hasa unajiuliza nikikaacha, sasa jengo langu, sasa gari langu, sasa nimesomesha watoto, nimevaa. Umewekeza kwenye yako kamchepuko, unakalia timing ya kukacha. Angalia macho ya jirani yako mwanaume kama uko karibu naye. Maana hata macho yanaongea kwamba jamaa yuko kwenye process ya kukadelete. Umeshachukua ile mouse tayari, unatafuta kaneno delete. Delete tu, maana hakuna namna. Wewe ni mwana wa Mungu kuanzia sasa. Usihesabie zile gharama na uwekezaji uliowekeza kwake. Achana nao. Uliwekeza kwenye hifadhi ya barabara, Magufuli anataka kupanua njia. Lazima hiyo jengo libomoke, lazima liende. Usiseme ho, mimi nimewekeza sana. Uliwekeza kwenye hifadhi ya barabara, unajenga gorofa kwenye hifadhi ya barabara, gereda linakuja, lazima hilo jengo hako kamchepuko kaweze kubomolewa. Hatuna namna yoyote, lazima ukomae. Fumba macho, sema mimi na mkandarasi wangu tulikosea vipimo. Haleluya. Ukiona jirani yako anasikitika, mwambie kabomoe tu. Mwambie kabomoe. Barabara inataka kujengwa, kabomoe. Hakuna namna. Unawekeza kwenye mchepuko, unajenga kwenye hifadhi ya barabara. Ni kweli wakati ule ulikuwa umjui Mungu sawa sawa. Ulikuwa mjui Mungu kweli, ndio maana ukaamua kuwekeza hapo. Unajua siku zote tunaodanganywa ni watu kutoka shamba. Ndio tunauziwa viwanja, sivyo? Watu kutoka shamba. Unafika hapa unasema unatafuta uwanja, huu hapa. Kutoka hapa mpaka barabarani cha kwako. Sasa kweli unashindwa kujiongeza. Hivi yeye hataki barabara kweli? Kwa hiyo kusema shilingi ngapi? Yuko tayari atakukuzia milioni 1 mahali ambapo haitakiwa milioni 200, milioni 50. Unajiuliza uwanja huu kwa bei ndogo hii hapa mjini. Tunakazana tunalipa, anamtafuta mwenyekiti feki na nani feki ambao sio wale wenyewe, mnaandikishana, unapewa uwanja, unaanza kujenga. Na bahati mbaya tuna wasimamizi wa barabara ambao hopeless kabisa. Yaani mpaka mtu anakuangua uwanja, wanapita humo humo, wanasema he he, wanaenda. Mpaka nyumba inaisha, he he. Mpaka mtu anahamia, he he. Mpaka mtu anazaa na wajukuu, alafu baadaye ndio wanamwekea X. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka nchi hii, mtu wa kwanza kuwekwa ndani ni msimamizi wa ile barabara. Awekwe ndani kwanza ndo tushughulike na hawa waliojenga kwamba mlifanyaje. Alafu huyo huyo aliyekuwa anashindwa kusimamia barabara eti ndo anakuja anasema mlijenga tofauti. Kamata hiyo, weka ndani. Kwa sababu wewe ndio ulitakiwa useme nani anaweka mawe hapa ni hifadhi ya barabara, nani anajenga msingi hapa ni hifadhi ya barabara. Yaani watu waokolewe pesa zao mapema. Sasa nyumba mpaka inaisha, watu wanahamia, watu wanazaa watoto na wajukuu, na wengine mko hapa mnasimamia barabara. Dongo lenu hilo kwamba nyie ndio mnaotuletea umasikini. Sisi watu wa vijijini hatuelewi. Sisi tukiona hivi tunafikiri mliogopa kujenga, mnaogopa mngurumo wa magari kwenye hifadhi za barabara. Sasa wako watu ambao na wewe kwa bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa mshamba. Unajua mtu yote asiye na Yesu ni mshamba. Ndio maana ukajikuta unawekeza kwenye hifadhi yani. Na haya sikupanga kusema, nafikiri ni breaking news ya mtu. Nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Pokea hiyo breaking news kwamba bomoa hilo jengo kwa sababu mabadiliko ni process. Kwa hiyo wengine tulikulia humo kwenye hiyo familia ya kwanza ya wapagani, tukajikuta na sisi ni wapagani. Neema imetukuta barabarani. Hiyo ni familia ya kwanza. Lakini wengine tulikulia kwenye familia ya aina ya pili ambayo wanaenda kanisani lakini hata hawajui wanachoenda kukifanya.
Umewahi kutana mtu ambaye anaitwa Mkristo, lakini ukimwangalia, ukimpeleka kwenye maabara ya kiroho, mpagani origin. Lakini ana kabiblia kaka, anaenda kanisani, akitoka kanisani watoto wanamkuta baba katoka kanisani, alafu anawaga tena anaenda bar. Mtu baba katoka kanisani, anawatuma watoto kanunue sigara, kanunue pombe, kafanye hiki. Anatoka kanisani, ndio hao tuliosema ngumi zinapigwa baba na mama. Sasa mwisho watoto wanalelewa kwenye malezi ya kusema muhimu ni kuingia kwenye lile jengo, lakini ukitoka mambo mengine yanaendelea. Kwa mtoto anakulia mazingira hayo, na wengine ndio tulikulia humo. Ndio maana una jina la Kikristo, unaitwa Yohana, unaitwa Marko, unaitwa Samueli, unaitwa Danieli, unaitwa nani. Wazazi wako walikuwa wanaenda kanisani, wakaja na majina ya kanisa, wakati wao wenyewe sio wa kanisa. Si unajua sisi kule Mbeya, samahani kama kuna Wanyakyusa hapa. Sisi kule Mbeya wazazi wetu wengi walikuwa wanaenda kufanya kazi South Africa. Walipofika kule wengi walibadilisha majina, wakaja na majina ya Kisauzi ili kuonyesha kwamba yeye. Paka wengine wakajipa majina ya miji. Tulikuwa kule Mbeya tunao akina Cape Town, tunao akina Johannesburg. Wako kabisa, yani mtu anasema mimi naitwa Johannesburg, ili kuwaonyesha wenzake ambao hawakwenda Sauzi wajue huyu alikuwa miongoni mwa waliokwenda. Kwa hiyo walikuja na majina ya Kisauzi, ya miji ya Kisauzi, vitu vya Kisauzi, ili kuwatishia watu. Kwa siku hizi tunao Wakristo ambao wanakuja kanisani lakini sio wana kanisa. Wamechukua na majina ya kanisa, wanawapa na watoto wao majina ya kanisa, ya Kikristo, ya Kibibilia, lakini kiukweli wao wenyewe hawajawahi kuwa Wakristo. Alafu tukajikuta tunalelewa humo. Na hao hao wakati mwingine walikumbuka kweli kutuamsha, nenda Sunday, nenda. Lakini unaenda just kwa attend tu kwamba umefika kanisani, lakini yale malezi ya kiroho yenye mzigo kama ya kina Ana tuliyakosa. Hiyo ni familia ya pili. Lakini familia ya tatu ni ile ambayo tunaita single parent wa kiroho. Yaani baba ndio wa kiroho, mama mcharuko. Au mama wa kiroho, baba majanga. Kwa hiyo unajikuta pande mmoja ni wa kiroho, anaomba, mpaka upande wa pili anasema ukitaka kuomba nenda sebuleni, usitupige makelele, sijui usitufanye nini. Akitaka jamani tusome neno kulala, na wewe usingizi haupatikani kwenye Biblia, mimi naenda kulala. Yaani upande mwingine pagani mstaarabu, upande mwingine wa kiroho, alafu watoto tuko hapo katikati. Unashindwa uegamie wapi, kwa huyu wa kiroho au huyu wa kimwili? Huyu wa kiroho anasema tuombe, huyu wa kimwili anasema kanunue pombe, huyu wa kiroho anasema tuombe, huyu wa kimwili anatukana, anapigana. Kwa hiyo tumejikuta kwenye mazingira tata, ndio tumelelewa hapo. Amen. Hii ni familia ya ngapi? Ya tatu. Lakini familia ya nne, hii ndio mbaya zaidi. Ingawa ukiangalia unaweza kufikiri ya nani? Ni familia ya watumishi wa kanisa ambao wako busy na watu wengine, alafu wamesahau watoto wao. Wako busy kuhamasisha, hey, leteni watoto Sunday. Ye wa kwake wako nyumbani. Hey, msikose kanisani. Ye wa kwake wala hata hawaendi. Hey, hey. Busy kushughulika na wengine, alafu yeye wa kwake majanga. Na kesho nitakwambia hasara ya hii familia ya nne. Familia ambayo yeye baba ni mzee wa kanisa, mama ni mwimbaji wa kwaya kuu, vitoto vyao vipagani. Baba mhubiri, baba mchungaji, baba sijui nani, vitoto vyao havijui kanisa. Na haya ndio majanga ambayo yanatukuta sasa. Na ndio maana tusiposema haya, kuonyana, kuangalizana, ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, tutazalisha watoto kama wa kuhani Eli. Nitakwambia kesho. Uko tayari? Uko tayari kesho kuambiwa? Simama mahali ulipo.
Simama mahali ulipo. Hebu mshike jirani yako kwa dakika chache hizi. Sema maneno kwa ajili ya familia yake. Nikisema familia yake maana yake nakusanya baba, mama, watoto. Tamka kitu kwa ajili yake, tamka kitu kwa ajili yake kwa dakika chache moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuhurumie Bwana kama wazazi, kwa sababu wakati mwingine tumeshindwa kuwalea watoto vizuri. Tumeshindwa Baba kuwapeleka watoto kwako. Tumeshindwa kuwaongoza watoto kwenye njia iliyo sahihi ili hata waikumbuke mpaka siku za uzee wao. Tumeshindwa kuwaelekeza e Bwana. Tumekalia mambo mengi, tuko busy na mambo mengi, watoto wameachwa nyuma. Baba, tusaidie watoto wako ili watoto wetu wawe na ushuhuda, wabebe ushuhuda kama wazazi wao, wabebe ushuhuda kama wazazi wao, wabebe ushuhuda mzuri kama wazazi wao, ambao Baba tumekuwa watu wa kiroho, lakini watoto tumewacha. E Mungu, tupe moyo wa Ana, tupe moyo wa Elikana, tupe moyo e Bwana wa kuwaleta watoto kwako, wa kuwatunza watoto kwako. E Yesu, tusaidie watoto wako, tusaidie Bwana, tusikwepe wajibu, tusikwepe wajibu wetu, tuhurumie watoto wako. Hatujafanya tupasayo kutenda, hatujafanya yale ambayo Mungu ulitaka tuyafanye kama wazazi. Tuhurumie watoto wako, tupe mzigo wa kulea familia zetu kiroho, katika jina lako Yesu Kristo. Twasema asa, twasema a, twasema. Chukua sadaka yako sasa niweze kuomba. Chukua sadaka yako niweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye umetukirimu watoto wako, Mungu ambaye unatukarimu kila siku. Tunauona ukarimu wako kwenye maisha yetu. Na sisi Baba tunaleta sadaka kama kuonyesha ishara ya kwamba tumeuona ukarimu wako kwenye maisha yetu, ya kwamba Mungu wetu umetubariki vingi mno, vingi mno, lakini sisi tunaleta vichache katika vingi ulivyotupa, ili tuonyeshe ishara na alama kwamba tunatambua ya kwamba baraka zetu zinatoka kwako. Sante kwamba kila tunapotoa Mungu wetu hujachoka kutubariki. Tubariki Mungu wetu aliye hai. Zikumbuke sadaka hizi, zikanene mema kwenye maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie, tutie nguvu kwa jina lako mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Kadi bado zipo, pamoja na kwamba ibada imeisha leo, lakini unaweza ukabaki ukawaona wazee ukachukua kadi hizi. Tupokee baraka kutoka kwa Baba.